Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Mimi leo bwana niko huku kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea na kila kitu ambacho Tanasha bwana akaweza kukifanya. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat, tunafahamu bwana Tanasha yuko hapa Tanzania. Tanasha yuko hapa Tanzania na amepanga kwenye apartment. Amepangiwa, watu wengine wanasema amepangiwa, lakini Wakenya kuna baadhi ya timu Tanasha wale Wakenya wale wanasema ni kweli Tanasha Donna Oketch amepangiwa, lakini hamtegemei Diamond Platnumz kwa 100%. Kuna vitu ambavyo anavifanya na yeye mwenyewe pia, au sio? Lakini issue ni kupangiwa nyumba ya Tanasha Donna Oketch. Amepangiwa na bwanake, wa zamani, ex wake tunasema hivyo, mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, yuko kwenye hiyo apartment. Sasa Tanasha bwana ameweza kutoa malalamiko kwamba bwana kwenye ile nyumba au apartment ambayo anakaa design kama wale watu bwana hawako vizuri katika issue nzima ya kufanya services katika ile apartment, yani yule mtu au pale ambapo amepanga kiukweli asipokuwa makini anadai kwamba patakuja pamletee madhara kwa sababu hasa ukiangalia anaishi na mtoto. So hapa manake kwa mara nyingine tena kwa wale ambao jamani walikuwa wanahisi kwamba labda mtoto anakaa na bibi yake, hapana, mtoto anakaa na mama yake. Na Tanasha Donna Oketch hapa bwana kwenye huu ujumbe ambao kaweza kutoa malalamiko kwenda kwenye ile nyumba ambayo anakaa, na akadai pia kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anafahamu apartment nyingine nzuri ambayo iko maeneo ya Mbezi au karibu pale na Mbezi, basi inabidi awasiliane na Tanasha Donna Oketch au amtumie DM whatever, ila afanye chochote tu ili mradi Tanasha Donna Oketch aweze kujua hiyo apartment na aweze kuhamia, kwa sababu hapa ambapo anakaa ametoa malalamiko mazito sana kwenda kwao na kudai kwamba yuko na mtoto, anaishi na mtoto, lakini pale kwenye ile apartment hakuna services za kutosha ambazo zinaweza zikahakikisha usalama wao. Najua zile zikahakikisha usalama wa mabosi wengi. Unakuta wao wanachoangalia zaidi ni kodi tu. Kuta kodi ni kubwa, kama Tanasha hapa anasema analipa kodi kubwa, lakini service ni hakuna, yani hawafanyi service kwenye hiyo apartment zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera sana. Shida ni nini? Ameweza kuandika hivi: asilimia 80 apartment nyingi sana zinajali mno kuhusiana na services za apartment zao. Anasema kwamba wanaangalia sana ku maintain hygiene, lakini pia na kurekebisha vitu mbalimbali kwenye zile apartment ili kuhakikisha usalama wa mpangaji, hasa kama mpangaji ana watoto. Unaona bwana. So anasema mfanyakazi au ambaye mtu anamsaidia kulea mtoto ambaye ni mtu ambaye anakaa pale na NJ, anasema alimpigia simu saa 8 za usiku. Alimpigia simu saa 8 za usiku akiwa studio anarekodi. Na hiyo hapo hivi ilitokana na pipe ya maji kubust, ilipasuka. Unaona bwana, pipe ya maji ilipasuka wakiwa wao wamelala. So hii ni kitu hatari sana. Unaweza ukaimagine hapa, ndio maana Tanasha Donna Oketch anasema anatakiwa bwana atoke pale, ahame pale, kwa sababu kama wasingestuka unaweza ukakuta mtoto tayari amesha kunywa maji mpaka amekufa, au sio? Ya, kwa hiyo anasema kwamba pipe ya maji ilipasuka, so ikaanza kumwaga maji kwenye nyumba, na anasema walikuwa wamelala kwa alipo sasa chekiwa Tanasha Donna Oketch ndo akawa sasa amewasiliana na mwenye nyumba na akasema watakuja kufanya marekebisho, lakini anasema siku ya jana yake, au sio? Siku ya jana yake walikuwa wamefanya check up kwenye ile pipe na wakasema hakuna tatizo lolote. So anasema hiyo yote ni kwa sababu ya watu kutojali vitu ambavyo nimevitaja hapo juu. Manake hapo juu sasa ndo amesema kwamba Apartment nyingi sana zinapaswa kuangaliwa sana katika swala zima la kumaintain hygiene pamoja na kurekebisha vitu mbalimbali kwenye zile apartment, hasa pale ambapo mpangaji anakuwa na watoto kama Tanasha Donna Oketch. So anasema hiyo yote mpaka mapaipi ya maji kupasuka na nini, ni kwa sababu ya mtu kutojali kuhakikisha kwamba anaitengeneza na kuifanyia service apartment yake. Anasema kwamba jamani, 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 nataka kama mtu anajua kuna apartment ambayo inazingatia sana kwenye swala la usafi, ina modern services ambayo iko around Mbezi au maeneo ya karibu na Mbezi. Anasema please, hebu bwana hakikisha unaongea na mimi haraka. Anasema kwamba kwa sababu hapa pamesha ni chosha ise, matatizo ni kila siku. Lakini pia hapa anasema kwamba wao wanachokiangalia zaidi ni issue nzima ya kodi tu price, na ile kodi ni kubwa mno. Unaona bwana, ukizingatia na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kwenye zile apartment zao. Kwa hiyo manake Tanasha hayo ni malalamiko ameweza kutoa kwamba bwana pale anapokaa ndo hivyo ya vitu viko shagarabagala, mwenye nyumba hataki kufanya marekebisho ya vitu ambavyo nadhani hii kitu ilikuwa ni ya kuwasiliana tu na Big mwenyewe. Then Big anatuma machawa zake kina Baba Levo, wanajua mitaa, wanafahamiana na madalali tofauti tofauti. Kwa maana yake Baba Levo, mtu kama Baba Levo anaweza tu akawasiliana na madalali ambao anawajua, wakamwelekeza apartment nzuri ya kukaa. Unaona bwana, hata ilikuwa haina haja ya kutumia wana Instagram au wana mitandao, na hapa sio Instagram, ni Snapchat. Kwa maana yake ilikuwa haina haja ya kutumia wana mitandao kutaka kujua apartment nzuri ni ipi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.